Kutokea uwanja wa Benjamin William Mkapa Temeke, Dar es Salaam, East Africa TV, EastAfricaRadio pamoja na digital platform zake zote tumetia timu hapa kwa ajili ya kukava tukio zima la Simba Day, ikiwa leo ndio kilele chenyewe tarehe 19 ya mwezi wa 9 2021, na Simba leo anacheza na TP Mazembe. Kutakuwa na utambulisho wa jezi zao, kutakuwa kuna viongozi mbalimbali watakuwepo humo ndani, pia kutakuwa na surprise kibao pamoja na jezi mpya ambazo wamezindua zitatumika leo. So unaona mchizi naye ame bango lake, uwekezaji mkubwa, Mo Dewji noma sana, kazi iendelee bana. Inakuaje?
Ya, poa bro bana.
Swali, uko vizuri?
Shwari kabisa. Niko fresh.
Unatokea wapi hapa Dar es Salaam?
Ya, mimi nimetokea Kinondoni.
Kinondoni mpaka Temeke.
Mpaka Temeke.
Niambie siku hii ya leo Simba Day unaizungumziaje?
Leo Simba Day naizungumzia kwa vibe moja kubwa sana, kwa imani kwamba kwanza tunashinda, picha linaanza. Kwa ni hivyo.
Kitu gani unakitarajia zaidi leo?
Leo mimi nachokitarajia ni ushindi wa bao moja tu. Kwa maana kwamba tutaki kujichosha, sababu yenyewe tarehe 25 panapo majaliwa tunakutana na mtani wetu ambaye ni Yanga, leo anakiputa ugenini huko. Kwa hiyo leo tujichoshi sana, leo ni moja tu. Moja bila yeo Mazembe tunamfunga bao moja hapo kwa Mkapa. Yeah.
Wenzenu wanatamba kwamba huu uwanja waliujaza siku ya wananchi, unakumbuka najua. Kwa hali unavyoiona kwa hapa nje na kwa ilikuwa ndani, mnaweza kufunika kama waliofunika wao?
Tunafunika sababu mimi na imani mashabiki wa Simba ni wengi kuliko hata Jangwani. Yeah. Kwa tunawafunika na hii yenyewe bro, ni kwambie kitu kwamba bado na mapema sana. Yaani na mapema saizi naweza nikasema hata saa 8 bado hajafika. Je, tukifika kwanza majira saa 10, saa 11 itakuwaje unadhani? Kwa tunawafunika na kuna watu bado wanakuja, bado wanakuja. Kwa hiyo yani Yanga tunawafunika kwa ujazaji.
Kwa nini ile bango kwa ajili ya Mo Dewji special?
Ya, ili bango naweza nikasema ni bango la uzalendo, sababu ili bango nje ya kuja hapa leo Simba, ili bango waga nasimamaga sehemu fulani Salenda, St. Peter wapi, huwa namsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa ni hivyo leo nikaona kwa kuwa leo Simba tuna jambo letu niibuke meno haya. Kwa hiyo bango ni bango la kitaifa, ni bango ambalo watu wengi wanalisoma sana. Yeah.
Kutoka Kinondoni mpaka Temeke umetembea kwa mguu au umepanda gari?
Ya, mimi nimetembea kwa mguu.
Bali miguu yako unaiona wili?
Ya.
Miguu yako unaiona? Kutoka kwa mguu.
Nimetembea kwa mguu Kinondoni mpaka Temeke.
Umetoka saa ngapi Kinondoni? Umetoka saa ngapi Kinondoni?
Yaani Kinondoni nimetoka saa 12.
Saa 12 asubuhi.
Yeah, Hapa Temeke nimekuja, yani nimetumia kama mwendo wa lisaa na nusu.
Temeke umefika saa ngapi? Saa na nusu.
Yeah.
Bana shetani, ujue pia kuna shetani. Ukiachana shetani una mjua ya moto pia kuna shetani. Bana vipi?
Ya, mimi ndo shetani wa Yanga. Leo ni siku ya furaha ya watu wa Simba wa Yanga.
Shetani wa wapi?
Nisikilize, tukiwa tunacheza na mgeni lazima watu wa Yanga tupende, ila nikiwa hapa lazima tuwe maadui. Nisikilize kwanza, naomba mnisikilize kwanza. Kwanza, Simba mnyama anapolala kuna mnyama anayekatisha, hata tembo anapita pembeni. Watu wa Yanga tunalijua. Simba mnyama akiwa na unguruma ni sawa na kichwa cha skeni akina kanyoga mafuta. Leo mimi ni mama Yanga, huyu mwanangu nimembeba tumboni miezi 9. Simba leo hii Simba nafungwa na nizomea mimi mama yake. Mbona Azam mwanangu anizomei? Mbona Kagera mwanangu anizomei? Sikiza niwaambie, acheni kunizomea na nyinyi mnaweza mkafungwa. Nataka nitokee matokeo ya leo. Mazembe anakufa goli moja. Na kule Nigeria kuna matuta yatapigwa. Shetani shafanya mambo yangu.
Haya mapapai yana maana gani shetani?
Haya mapapai yana njano, ayo ambayo hiyo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Sio hilo, hata moto ukiwa unawaka una jezi una nani, hata kipe chips kiwa kinauzwa kwenye kabati kina rangi gani? Kina rangi ya njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga.
Bana wewe shabiki wa Simba unajuaje tukio la shetani kuja kwa support timu yenu ya Simba leo mnacheza?
Shetani ana hatari sana. Shetani ana hatari sana, huyo mimi simpingi. Huyo anajua kila kitu. Kwamba Yanga anakufa anavyoongea yeye, hata mimi Yanga kule anakufa goli 3.
Anakufa tatu.
Anakufa 3. Kama hutaki mimi niulize, naitwa Mwinyi mmoja. Njoo Tegeta Kibaoni, kama hajafa goli 3 Yanga, mimi na staff kazi ya kuuza pweza. Anakufa goli nyingi. Anakufa goli nyingi unavyoniona hapa ndugu yangu. Sisi tushaoga kabla ya safari. Yaani sisi Simba Day tulikuwa tunahesabu mpaka masaa. Hatimaye leo imefika Yayawi. Sasa leo amekuwa leo tunamuona Pape Ousmane Sakho, mtaalamu wa mpira mpaka huko kwao leo Mario na Google mpaka leo wanajua Sakho kwamba kaenda Ulaya, kumbe kaja Ulaya Simba. Simba ni Ulaya kaka. Yaani mtu akicheza Simba kama unavyomwona Mbwana Ali Samatta, lazima watu wamwangalie leo. Mataifa mengi yanaangalia kila mchezaji kuja kusajiliwa Simba.
Wanamwangalia mchezaji wao.
Matarajio yako kama shabiki kwa msimu huu unaoanza wa Simba, maandalizi ambayo mmefanya, wachezaji ambao mmesajili na uwekezaji ambao mmeufanya kwa ujumla?
Sisi uwekezaji wetu uko vizuri, benchi ya ufundi uko vizuri, na sisi Simba performance ya timu iko vizuri. Na Mo tunamuombea dua, na sasa hivi kama sasa hivi tuna majozi ya msiba, tunamuombea kiongozi wetu apumzike salama. Na leo sisi kwanza na Simba tunashangilia Simba Day, lakini tulikuwa na ndugu yetu tunataka tuwe naye karibu, lakini Mungu kampenda zaidi, tunamwombea dua. Na leo uko Yanga hatoki. Walivyokuja hapa alimpiga mwandishi wa habari, na wao wamesema walivyotupokea na sisi tunapokea hivyo hivyo. Kaka, hii Simba ni moto. Moto hata ukiwa watakataka lazima ungue. Simba ni ile ile. Simba ina performance. Yanga kila mwaka wanasajili wachezaji. Kila mwaka wanasajili wachezaji.
Haina noma Mnyamwezi. Bana, kuna pisi pia nimeziona ziko hapa. Mambo mzima Simba yaliyomo yamo kabisa.
Poa, mzima kabisa, nguvu moja yamo kabisa kabisa.
Unaizungumziaje siku ya leo?
Nazungumzia siku ya leo, hiyo timu yetu ya Simba Sports Club itafanya vizuri kumfunga huyo TP Mazembe kwa ubora walionao, tuliposajili wachezaji wazuri na wale wa mwanzo walikuwa wazuri na hao tuliosajili sasa hivi nategemea leo ni kipigo tu.
Vipigo tu.
Ndio.
Watu wanapona wanasema TP Mazembe ilokuja sio TP Mazembe ile ambayo inafahamika. Mmetaja wachezaji kidogo
Maneno tu bro hayo.
Maneno.
Hao ni maneno tu. Kama mara ya kwanza tumewapiga Mazembe, mara ya pili tunawamaliza. Uhakika ninao kabisa bro.
Anakufa.
Kabisa, 2-0.
Maneno kusema kwamba TP Mazembe, kusema TP Mazembe, wanasema TP Mazembe alikuja ni dhaifu, sio Mazembe ile inayofahamika.
Maneno ya wanafiki hayo. Wao, huu mwaka wao. Eh? Hiyo hiyo anaijua wao, hiyo hakuna, hayo maneno tu ya mafisadi tu hao. Yaani mwaka huu lazima akalie.
Wakina nani mafisadi sasa?
Hao Yanga lazima akalie mwaka huu.
Brother, mimi na uhakika kabisa bro. Uhakika ninao. Mazembe watapigwa goli 2-0. Kabisa, 2-0.
Sina noma mwana.
Wa kwanza ni Banda, wa pili nitamalizia na Kapumbo.
Kapumbu.
Baba. Baba, mimi nishaua baba, nimemaliza baba.